Tengeza. Lakini kama umekuweka sawa, sema marhaban biliqa'i llah kullu nafsin dha'iqatul maut. Unasemaje? Sasa hivi mimi najiandaa tu na kifo wakati wowote Mungu akija kuchukua roho yangu. Lakini wallahi mtu nampa challenge katika sisi hapa, mimi mzungumzaji pamoja na nyie wasikilizaji, tuwe tunasema mimi bwana sasa hivi nasubiri kufa tu. Hatusemi hilo neno, tunaliogopa, tunaona kama tutakufa kweli. Lakini kuna watu hufika mahali kusema sasa hivi mimi nasubiri kifo tu kije kinichukue. Na kauli hii ilikuwa nikimsikia marehemu bibi yangu, Mungu amrehemu, alikuwa nikishtuka nikishangaa akisema mimi nasubiri kufa. Na kwa ile alikuwa kishakuwa mtu mzima. Anafika wakati kumbe mtu akasema tu mimi sasa hivi nasubiri kufa tu. Kufa kitu kama ndo kitu chake cha pekee anacho kisubiri katika dunia hii. Basi Allah anasema siku ya kuondoka kwako usihuzunike wala usiogope. Kuogopa ni kwa sababu akhera tumeharibu na dunia tumeipamba. Leo nyumba yako nzuri, mkaya, mapambo kila aina, villa, furniture za kutoka China au Dubai, wapi duniani huko, uziache, uache kila kitu uende ukalazwe kaburini? Sasa unafikiria yote? Kama unashauriwa kwamba bado kidogo haijalipa nyumba hii. Lakini subhanallah, kama mtu umetengeza akhira yako, wakati wote anasema ista'id lilmaut qabla nuzul almaut, unajiandaa na kifo. Basi Abu Hazim akalijibu, na hakika hilo ndilo lilokuwepo. Tunaogopa kufa kwa sababu hatujamini, hatujapanga huko future yetu akhira, na tunaogopa tusiondoke duniani kwa sababu tumeipamba. Ukiona mtu anatamani kufa, huwa pia dunia yake, manake maisha yake. Kuna watu wanasema mimi nitakufa lini mimi? Tabu hii, jue dhiki, mashida, misukosuko, madeni, na wengine wanajiua shortcut mpate kwenda zake akhera. Lakini japo mtu una kibanda chako kidogo tu, huna chochote, lakini afya, ule utamu wa dunia na mambo yake tu, hukubali kuondoka hata kama hakuna starehe yoyote ya maana, kwa sababu kila mmoja ana hamu ya kuishi, mpaka wadudu. Basi Abu Hazim baada ya kuuliza msururu wa maswali haya, mtawala akamuuliza swali moja, akamwambia salma badalak, uliza, omba, unataka nini sasa nikupe? Akamwambia la tastati, huwezi kunipa ninachokitaka. Akamwambia bala, mimi ndo amirul mu'minin wa zama hizi, unachotaka nitakupa. Sal, omba, nataka nikufanye qadhi alquda, minister for justice, wewe utakuwa ndo makadhi wote wako chini yako. Ukitaka nikufanye amir katika imara fulani, ukitaka nikufanye shekhe wa mkoa, wewe ndo mufti, mimi ndo kiongozi. Sal. Kama swala ile anauliza mtawala, mfano raisi au waziri, anamuita shekhe mmoja, anamuuliza hebu omba, unataka nini kwangu nikupe? Hebu fikiria mashekhe wataomba nini kama wanafanyiana fitna kwa sababu ya vyeo fulani, watafanya nini baada ya kupata fursa kama hii? Wanachukiana kwa sababu ya vitu vya kidunia vyenye kupita. Amekupa hiyo fursa, nakwambia sema unataka nini. Bila shaka sema nataka kadha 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 kadha, taomba zaidi ya jambo moja, kwa sababu ni fursa anaona amepata, golden chance. Lakini Abu Hazim anasema la tastati, huwezi kunipa nachotaka. Akamwambia bala, naweza. Akamwambia as'aluka an tudkhilani aljanna, naomba uniingize peponi, watubaida baini wa baina an-nar, na uniepushe na moto. Akamwambia la, hilo siwezi. Akamwambia si nimekwambia huwezi. Akamwambia omba ninaloliweza. Akamwambia mimi nataka hilo, na kama uwezi niachie yule anayeweza kunifanyia hivyo, nitamuomba yeye. Akaondoka zake. Kisha acha mawaidha hapo. Hilo neno hilo tu ni mawaidha tosha kuonyesha hii dunia thamani yake ni ndogo sana. Sasa mawaidha anampa kiongozi ambaye viongozi wengi hutekwa na dunia. Sasa anapopata kuona kuna baadhi ya watu hata chembe ya dunia kumbe wao hawana haja nayo, ile bado inabakia darsa kwake. Kama ni dhalima atahesabu tena mara mbili mbili.
Atarudia hesabu zake kutizama, kuna watu kama hivi wanaipuuza dunia, mimi naipapia kiasi hiki. Kwa sababu mtu anapata mafunzo kutokamana na yale yanayojibiwa na watu, na anaeleka, anapata mawaidha. Siku moja Hajjaj bin Yusuf, Hajjaj bin Yusuf ni mtawala mmoja alikuwa chinja chinja, anaua kweli kweli. Alimuua mwanachuoni mkubwa anaitwa Said ibn al-Musayyab. Ukisikia katika tafsiri za Qur'ani anatajwa tajwa sana. Basi huyu Hajjaj bin Yusuf siku moja alikutana na bwana mmoja njiani. Yule bwana akamuuliza, fulani, atarifu Hajjaj ibn Yusuf? Atarifu Hajjaj ibn Yusuf, unamjua Hajjaj ibn Yusuf? Hajjaj ibn Yusuf anamuuliza yule jamaa alikutana naye njiani, yeye ndo mtawala wakati huo. Sasa amemkuta mtu tu barabarani, yule mtu maskini hamjui Hajjaj ibn Yusuf, lakini alipoulizwa suala lile, kwa sababu watu wana kiongozi watakuwa wanamjua, lakini wale watu wanamsikia sikia tu, wanasikia habari zake, wanasikia mambo yake, lakini mara nyingine hata kumuona sura hajamuona, lakini anamsikia redioni, jina lake linatajwa. Sasa wakati huo hakuna television kwamba izikija habari anamuona, lakini anasikia tu Hajjaj ibn Yusuf muuaji jabbar. Akaambia ndiyo namjua Hajjaj ibn Yusuf. Akaambia hebu nieleze hali yake. Akasema hakuna jitu baya kama Hajjaj ibn Yusuf, muuaji mkubwa, dhalimu mkubwa, anavishabihisha vichwa vya watu kama machungwa. Hajjaj ibn Yusuf akamwambia, mimi ndo Hajjaj ibn Yusuf mwenyewe. Yule bwana pale pale akamuuliza Hajjaj, na mimi unanijua? Akamwambia mimi sikujui. Akamwambia mimi ndo mwendazimu fulani. Pale pale akajibadilisha kwamba yeye ni mwendawazimu, siku zinampanda siku zinashuka. Kwa hiyo leo siku za kupanda kidogo, ndio maana amejibu vibaya vibaya. Basi Hajjaji alimsamehe kwa ule uhodari wake tu wa kuchange mada hapo kwa sasa unapata ibra. Hajjaji alijifunza pale, alijifunza kwa huyo mtu. Anamwambia unamjua Hajjaji? Akamwambia basi mjue, kama ndio mimi. Akamwambia na wewe unanijua mie? Sikujui. Akamwambia mimi ndo mwendawazimu wa bani fulani. Unajua watu fulani? Basi wana mwendawazimu wao ndo mie. Siku kichwa kidogo kinakwenda vibaya, siku nyingine inakuwa vizuri. Sasa leo bahati mbaya ndo siku ya kuharibikiwa. Basi ibra huwa zinapatikana hata kwa watu wadogo kabisa. Basi akaondoka Abu Hazim, lakini akaacha message kwa mtawala kwamba hii dunia ni hakira. Dunia, Mtume anasema lau kanat dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingekuwa ina thamani ya ubawa wa mbu, basi Mungu asingempa kafiri hata tone la maji. Yani dunia na ubawa wa mbu, kwa Mwenyezi Mungu ubawa wa mbu na thamani kubwa sana. Sisi tunapigania tuipate biajaliha wa akthariha wa a'dhamiha. Innal ladhina amanu, hakika walomwamini Mwenyezi Mungu, walladhina hadu, hadu yani ni wale walioingia katika Uyahudi. Ndio maana Nabii Musa akasema inna hudna, ndio akaitwa Yahudi. Hadu wamekuwa Mayahudi. Wanasara, na Manasara, na hao wameitwa Manasara, yani wafuasi wa Nabii Musa Mayahudi, wafuasi wa Nabii Isa Manasara, ambao leo tunawaita Wakristo. Wameitwa hivyo kutokamana na kijiji kikiitwa Nasira. Hiki kijiji ndo alishuka pale Nabii Musa na mama yake Maryam. An-Nasira ndo kaitwa An-Nasara, imetokana na mji ule pale. Wasabiina, na wenye kuabudu malaika au kuabudu nyota. Man aman, miongoni mwa hao atakayemwamini Mwenyezi Mungu akawa na imani, na iman taban kuamini Mungu na mitume wake, Wa amila saliha, kisha sibakie pale pale tu akawa na imani, lakini amini siku ya mwisho. Man amana billahi wal yawmil akhir, kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa amila salihan, na akafanya matendo mema. Fala khawfun alaihim, hao hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Tumesema maana ya kuwa na hofu ni vitu hivyo viwili kuhusu maisha yote anayoyaacha na yale anayoyakabili. Ugeni utakuwaje huko unakokwenda kaburini? Ndio mshairi akasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Si mgeni yule mwenye kwenda Syria na Yemen, sio mgeni. Si mgeni yule mwenye kwenda Pemba, si mgeni mwenye kwenda Dar es Salaam au Mwanza. Mgeni ni yule mwenye kwenda chini ya ardhi, huko huko ndo ugeni. Sababu huku kote duniani tutakwenda kukutana na wewe, watu kama wewe, ndugu kama wewe, wana masikio, wana macho mawili, yani ni watu bani jinsia yako. Lakini je, huko unafikiria maisha? Hebu imagine maisha ya chini ya ardhi ya barzakh, nani anaweza akatupa habari? Basi huo ndo ugeni. Sasa ukitaka kuogopa, yafikirie maisha hayo. Pale Mwanakwerekwe tunapokwenda kuzika, tukaona watu tushawaekea ubao, tukafukia, alafu tukaondoka. Mfikirie yule mtu maisha yake vipi kule anavyoishi. Ndio maana mshairi akasema, wallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi, kama mtu ataishi katika hii dunia miaka 1000, tena hiyo miaka 1000 ya neema, hakuna dhiki ndani yake, mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha binuma asri, yani Mungu amempa kila kitabu, kila kizuri, kila cha maana amemiliki katika miaka 1000 hiyo. Anasema ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali lailatin fi qabrihi, huwezi kukompea na miaka 1000 ulioishi ya neema na kulala usiku mmoja tu katika kaburi. Ile utisho wake, haiba yake na uzito wake. Ndio maana Mtume anasisitiza, salu li akhikum at-tathbita wastaghfiru lah fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu sasa hivi anaulizwa huko, muombeni msamaha na muombeni Mungu amjalie apate kauli thabit. Ndio maana tunasema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, tunamuombea kwa sababu kuna kazi huko. Wanakuja malaika wawili wanakuuliza, man rabbuka? Rabbi Allah, kama ni Muislamu, kama ni mtu mwema. Lakini ulimi sio wenye kujibu. Maana zamani sisi tulikuwa tukishangaa, tunaambiwa kaburini kuna malaika wawili, wanauliza nini? Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Maswali matatu sahali, basi tunayachukua tunayahifadhi. Sije nikienda huko nikaulizwa nikawa siyajui. Sisi mambo ya kitoto hatufahamu, tunaona tukishayajua haya basi, hata usisali usifanye, we nenda tu, utakwenda man rabbuka, rabbi Allah, kwa sababu ushastadi. Na hizo ndo fikra za baadhi ya watu. Lakini maa tatawuri zaman tunakuja tunaelewa kwamba inna alladhi sayujibu laysa hadha allisan alladhi taawada ala alkadhib, atakayejibu sio huu ulimi ambao umezoea kuongopa. Sasa hivi ukitaka kusema uongo utasema tu, kwa sababu Mungu amekupa uwezo na kuwa hivi viungo vyote unaviamrisha vinakutii. Sasa hivi wewe ndo mfalme wa viungo. Twende disco unakwenda, twende msikitini anakupeleka, twende shamba unakwenda. Leo usiende hata kusali, kaa, vinakusikiliza tu. Lakini wakati ukiingia katika maisha mengine kule huna saitara, vitu vyote vinamsikiliza Mungu anavyotaka. Sasa vitakavyozungumza sio wewe kwa utashi wako kwamba sasa hivi nataka kuwaongopea au uyakumbuke yale yote yalikuwa huko duniani, hakuna kitu pale. Kitakachozungumza ni amali zako njema, sababu kishaingia kaburini tu umeingia katika maisha mengine. Tukasema maisha ni hizi stage tano: roho, kisha baadaye umekuja katika tumbo la mama, alafu umekuja katika dunia, alafu utaenda kaburini, alafu utafufuliwa siku ya Kiyama. Hapo moja kwa moja binadamu ameumbwa kwa ajili ya kuishi milele.
Binadamu ameumbwa kwa ajili ya kuishi milele, lakini hizi habari za kuzaliwa, kufa, ni kuondoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Tunahama kutoka katika stage tunakwenda katika stage nyingine, lakini matokeo yake yote utaona bado tunaishi tu. Kwa hiyo life hapa tulipo, kifo haimaanishi kwamba ndo kwisha kila kitu, la, ni hayatun ukhra, ni maisha mengine yale. Allah anasemaje? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tumekuumbeni kutokana na hiyo dunia, na hiyo hiyo dunia mtarudi ndani yake, na baadaye tutakutoeni kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo bado sisi natanakalu min marhala ila ukhra, tunatoka katika stage tunakwenda katika stage nyingine, ndio maisha. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele, na baada ya hapo tukishafufuliwa peponi insha Allah, na wengine motoni, Allahumma la taj'alna min. Bado mnaishi tu, la yamutun, kule motoni hawafi, na peponi kule watu wanakaa katika neema karne baada ya karne. Zile stage ushazipitia zote. Kwa hiyo haya yote ni hapa tunaposomeshana umuhimu wake. Dunia si chochote. Waache wenye kudhulumu, waache wenye kuiba, waache wenye kufitinisha, waache wenye kuua watu, waone dunia ndio kitu cha mtu. Manake yuko karibu, yuko tayari kumuua mtu kwa sababu ya dunia, yuko tayari kumfanyia mtu mambo makubwa makubwa kwa sababu ya dunia. Waache wafanye yote hayo, kwa sababu haina thamani. Wewe fikiria kesho akhira. Ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mcheni Mwenyezi Mungu na angalieni nafsi yenu inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho wapi? Kesho akhira. Msipe attention yenu sana kwamba ni hapa duniani. Uwe macho zaidi na akhira yako, kwa sababu dunia inaondoka baada ya muda, lakini akhira itabakia milele na milele. Kwa nini wewe unapigania kitu ambacho kitaondoka baada ya muda mchache? Ima utakiacha wewe au kitakuacha, kwa sababu vyote vinaondoka, dunia yenyewe itaondoka. Kwa nini unakuwa very much concerned na kitu ambacho kinaondoka baadaye? Na tunaambiwa al-akhiratu qad irtahalat muqbila, akhira inatuita hivi, wa dunya qad irtahalat mudbira, dunia inatufanyia hivi. Akhira inasema hivi, yani akhira inasema njoo karibu, you are most welcome. Dunia inakuambia kwa heri kila wakati. Sasa sisi tunaishughulikia ile inayotuambia kwa heri, ndio tunakwenda kwake. Yule anatuambia karibu, tunamwambia yeye kwa heri. Sasa hii mantiki yake hii lazima tujiulize, tunafanya nini? Kwa shabab, vijana, alhamdulillah, sasa hivi tuna umri mzuri wa kufanya mambo. Wazee, umri huu wanasema sasa hivi ni extra time tu hizo. Angalia vizuri akhira yako, umefanya nini, usije ukaondoka katika dunia halafu ukajuta. Kule kaburini kuna majuto na Mwenyezi Mungu ameyasajili. Kuna mmoja aliniuliza swali zuri sana, anasema ndani ya Qur'an kwa nini kuna mazungumzo mengine ambayo tunaambia yatakuja baadaye, mengine wanayasema watu, lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wameyasema Bani Israil. Vipi? Manake hii inaonyesha miujiza ya Mwenyezi Mungu kwamba Allah alitangulia ilmu yake kuyajua mambo yote haya kwamba yatatokea, kwamba katika karne fulani katika hiyo dunia nitamuumba mtume anaitwa Musa, nitampeleka na kila